Achia.
Samehe.
Achia fimbo.
Maria samehe.
Achia fimbo.
Rema.
Mpeni. Achia fimbo.
Rema samehe.
Maria wewe. Washa kiberiti.
Oh. Usiwashe.
Washa kiberiti.
Samehe.
Mwizi anachoma moto.
Oh. Samehe Rema.
Rema ndo kakutuma.
Samehe. Ah, nimesema tu.
Angalia huko anakupiga picha mashoga zako, umeona? Umeona?
Acha ondoke. Hivi je, sikiza Fatuma.
Haya, mama, unaweza ukatuambia ilikuwaje au taarifa za mwanao kuumia hivyo ulizipata ukiwa wapi?
Mimi walikuja Maria na Fatuma kwenye saa 2, walikuja hapa hapa nyumbani kwangu asubuhi Jumapili. Wakaniambiaje, tumeshamshika mwizi wetu, twende ukamuone. Mimi sawa, nikukwenda, lakini usije na mtu, njoo peke yako. Nikasema sawa. Nimekwenda, nimemkuta amevalishwa lipensi. Alivyovalishwa lipensi, walimchukua naye mpaka kituoni. Kituoni kule tumefika, nikasema mimi sita, ukitaka kuja mama usije na mtu, njoo peke yako. Mimi sawa. Nimefika pale, hatukuandikisha kitu chochote, tuliongea ongea tu. Wakasema huyu sisi ni rafiki yetu, ila tunampa fundisho kwa siku nyingine. Huyu ni mwizi katuibia nini pasi na deki. Sawa, lakini sisi tunamaliza hapa hapa. Sijajua ya ndani yaliyofanyika.
Hapo umemkuta mwanao, umemkuta yuko kwenye hali gani mwanao?
Nimemkuta hali yake mbaya, na wakati alikuwa na sketi limeishia hapa. Sasa baada ya hapo tukaongea ongea, sema sisi huyu tumeshamalizana naye, kwa hiyo hapa tunaondoka tunaenda nyumbani. Tunaondoka tunaenda nyumbani. Hapo tukaondoka. Hapo sasa Fatuma akasemaje? Namvalisha dera hili atoe, alafu wewe hapa ukiondoka, Ukiondoka huyu mgonjwa niachie mimi, huko nyumbani kwako kuna watu wengi watakuja jioni. Nikamwambia hapana, haiwezekani.
Mwanao mwache tena.
Mimi siwezi kumwacha mgonjwa wangu wakati ana hali kama, lakini sijayajua ya ndani.
Hapo ulikuwa hujamuona kama kaumia
Mwanangu hakuniambia kuwa kusema mama nimeumia. Na
au mama nimepigwa
basi kuja kufika hapa tumekaa kaa, nikasema hebu kwanza kuja kunifunulia mwanangu. Kwa kweli nilizimia na niliumia sana. Sikwenda tena kituoni, moja kwa moja nikamchukua mpaka Oysterbay polisi.
polisi.
Polisi kumwangalia, sema mama huyu peleke Mwananyamala.
Kwa hiyo wao walikuita wakawa yani walikuwa wanataka nini? Ukamchukue mwanao au ulikuwa unataka wakakupe taarifa za mwanao?
Waliniambia tu twende ukamwangalie mwizi. Tumeshamuua na sheria yake mwizi kumfanya nini? Kumchoma moto au kumuua. Nikasema sasa nyinyi mnapompiga hivi mnategemea nini? Mwizi akiiba anauawa. Nikasema sawa. Mimi lengo langu nilikuwa nasema sawa, lakini sikuyaona ya ndani yaliyofanyika.
Ukajua tu ukajua amempiga kawaida.
Isipokuwa ukija tu huku usije na mtu, njoo peke yako. Naona?
Kwa hiyo ukamchukua hapo polisi, baada ya kupewa P3 ukampeleka Mwananyamala.
Nikamchukua nikampeleka Mwananyamala. Mpeleka Mwananyamala, siku hiyo hatukufanikiwa kupewa kitanda, maana muda ulikuwa mbovu. Basi mimi nikarudi naye hapa, lakini hali yake ilikuwa mbaya. Ndio asubuhi yake nikamchukua
Ukamrudisha tena.
nikamrudisha, ndio nikapewa kitanda Mwananyamala.
Na mama mdogo hapa baada ya kuona hali ya binti yako.
Mimi mamana ni mjengezi mwenzangu na mtoto tumlea wote akiwa mtoto wa shemeji yangu, babake amefariki. Lakini mtoto huyu yupo kwenye mikono ya mume wangu. Sasa alikuja mamana akiwa mjengezi mwenzangu kwenye saa 12 ya asubuhi. Anasema kwamba twende kumwangalia na yupo kituo kidogo cha polisi. Amepigwa, ameambiwa kwamba ameiba deki na pasi. Nikamuuliza ninaenda kanisani. Nikirudi nitakuja kukufuatilia kama tumefikia wapi. Lakini babake mdogo yupo. Niliporudi kanisani babake akasema kwamba walikuja wale watoto waliompiga mwanangu, wamesema wanaomba shilingi 5,000 na mamake ana 5,000, tumdhamini shilingi 10,000. Nimewapa.
Mimi nilivyotoka kanisani nikaenda mpaka kituo kidogo cha polisi, nikamkuta mjengezi mwenzangu kama dada yangu. Vipi kesi imeishiaje? Akaniambia kwamba hivi tunamaliza maliza hapa, tumeshamdhamini, tunatoka naye. Lakini binti yetu anaitwa Anastasia Ernest hakusema kwamba mimi mama mnanidhamini wazazi wangu, lakini nimechomwa pasi ya umeme. Sisi tulichoona ni majeraha tu ya usoni. Sisi tukaona kwa sababu ni fimbo katika purukushani ya nini ya kumburuza. Sasa tulipofika pale tumeondoka naye, hii hakutueleza. Kwa sababu baada ya kumwadhibu na kumchoma pasi ya umeme, walichukua dela wakamvalisha kupoteza ushahidi.
Kumpelekea kwa polisi.
Polisi. Mimi nimemkuta Anastasia amevaa dela. Sikumkuta na pensi, sikumkuta na t-shirt. Ila ninasikia majirani wanasema akiwa anapigwa alikuwa na pensi na blouse yake. Ndio maana katika shooting, katika nani anaonekana kwamba video anaonekana ana kipensi.
Ndio.
Lakini mimi mama mdogo mlezi wa Anastasia sikumkuta na pensi. Nimemkuta amevalishwa dela. Mjenzi mwenzangu tukonya naye mpaka mtoto nyumbani. Tulipofika naye nyumbani halilala naye. Lakini asubuhi yake alinifuata saa 11 alfajiri. Akanieleza twende ukamuone mtoto wetu. Akamwambia shemeji yake mtoto wako hali mbaya. Shemeji mtoto wake tulipotoka pale nikamwambia yuko wapi? Akasema yupo nyumbani. Nikatoka mimi na mume wangu, ndo baba mdogo wa Anastasia. Tulipofika hapa tukaonyeshwa majeraha, kweli tulisikitika sana. Tukaona hichi ni kitendo cha mauaji. Tukamuuliza ni nini kilichofanyika mle ndani. Akasema ni pasi ya umeme mama. Nani? Ndipo alipotutajia watu wanne walimchoma. Nikamuuliza ilikuwaje? Akaniambia kwamba nilipofika pale wale mabinti walikuwa hawapo. Mama yao ndio alinifungia mlango, anaitwa Mama Abiba. Akawapigia simu Abiba na mwanae Maria. Walivyokuja pale wakanifungia kwa ndani, ndipo walipoanza kunipiga. Fatuma ananichoma na pasi, Maria ananipiga, mama yao ananipiga, mzazi mama wa Abiba. Ndio kilichotendeka pale. Mpaka mtoto wetu sisi tukamchukua, tukampeleka kituo cha Oysterbay, tukapata ushirikiano, tukapata PF3 kama anavyoeleza mjengezi mwenzangu, mpaka Mwananyamala tukaambiwa tuingie odini. Tulipopata PF3 polisi akatuambia chukueni hii karatasi tulieni nayo, tukawakamate watuhumiwa. Tukapata watuhumiwa wawili, Fatuma na Abiba. Maria akakimbia. Ndicho kilichotokea, binti yetu amechomwa pasi ya umeme.
Kwa hiyo kumbe mama alivyokufuata hapa alikwambia uende polisi ukamwone mwanao polisi.
Ni
Sio nyumbani kwao walikofanya hilo tukio.
Waishampeleka kituoni.
Kwa hiyo ina maana hata polisi hawakugundua kama msichana amechomwa hivi.
Hawakugundua. Alafu mtu mwenyewe mgonjwa ana pressure mbili. Naona?
Za nani, za uzazi.
Mtoto mmoja yupo, mmoja hayupo.
Yeye hata pale kituo kidogo cha polisi tulivyomdhamini binti yetu, kwa kweli hawakuona majeraha kwa sababu walimficha na lile dela. Ndio maana wale wa binti wakapata kujiongeza, wakatuambia kwamba tunaomba hii kesi tumalize hapa hapa. Sisi hatukuona yale majeraha. Tuliona majeraha ya usoni tukazani ni zile fimbo, tukaona basi bora tumalize haya mambo kwa sababu tuko majirani. Kumbe walimvesha lile dela kupoteza ushahidi. Hata wale mapolisi wa kituo kidogo kwa kweli majeraha hawakuyaona. Kwa maana tulivyoambiwa kwamba mtoto amejeruhiwa, tulisikia dakika hiyo imesharushwa nini video. Sisi ile video tukasikia kama imerushwa na Rehema katika ile familia, katika mtumiwa mmoja wapo, kwamba na yeye pia Rehema halikuwepo. Lakini katika video yule Rehema alionekana pale, haonekani. Sasa sisi hatuelewi kama halikuwepo au vipi. Ila yeye ndio alikuwa anachukua video pale, lakini waliompiga ni watu wanaojulikana na marafiki zake wa karibu, ni watu wa mtaani pale pale, na wasichana tunaowafahamu ndio waliofanya kitendo cha unyama kama hivyo.
Alikuwa ndo labda ndo alikuwa anashoot.
Naomba serikali itusaidie kwa tukio lililotokea la mauaji kama haya pasi ya umeme.
Mimi sikio niko napita na safari zangu, wakaniita Ana, Ana njoo. Mimi nikaenda kwenda ndani, wakaniita ndani, wakanifungia mlango. Kwanza kunifungia, wakaanza kunini, wakaanza kunipiga wote.
Akiwepo mama Maria na Maria mwanae na Habiba mwanae na Fatuma akatoka chumbani kwake akaja mpaka kule ndani. Wakaanza kunipiga. Wamenipiga na mafimbo, wamenipiga na mawe, wamenipiga, wakachukua pasi ya umeme, ndo anamwambia naniliu Fatuma anamwambia shika Maria pasi, shika Maria, shika kaeke kwenye umeme. Wanaweka kwenye umeme, wanakuja wanaanza kuniunguza. Wanaweka hivyo hivyo, wanakuja wanaanza kuniunguza. Wananipiga, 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 wananipiga na mawe, wanachukua nini miko, wananipiga, wananipiga, wakachukua ile pasi, wakaichomoa hivyo, wameanza kunichoma, wakachukua na ile deki, na hii ndio itakao ushahidi wako, twende. Wakachukua vile vitu, wakaanza kunishikisha kilazima, wakanitoa nje, wakaanza kunipiga hivyo hivyo, wakaanza kunipiga tena, wamenipiga, wamenipiga mpaka nikajinika nimepata haja kubwa, nika nimejisaidia hapo hapo. Wakanipeleka mpaka wapi? Mpaka kituoni. Mpaka kituoni wakanifungia mahabusu. Mahabusu mimi kiukweli sikuhojiwa chochote. Sikuhojiwa chochote, nimekaa tu na ni kwa sababu nilikuwa nimepoteza fahamu. Nikaa tu nimelala mule kituoni, wakawa wananiletea nini vyakula, nilikuwa sili
Ulikaa siku ngapi hapo mahabusu?
siku moja tu. Wakawa nimeingia mule ndani, sikula chochote, walikuwa wameniletea chakula. Baadaye mama akaja akanalazimisha kula kula, nikamwambia mimi siwezi kula. Baadaye ndo nikaitwa toka toka, ndo nikatoka na nani na afande. Lakini ile kutoka mimi sikuhojiwa wala siku nini, na sikujua chochote kinachoendelea zaidi ya mimi wakanichukua na wakanirudisha nyumbani.
Mama ndo akakuchukua au na hao?
Mama na mamangu mdogo wakanichukua wakanirudisha nyumbani. Walikuwa tu wameniona majeraha haya, lakini hawakujua kama majeraha nini ya moto. Ndivyo hadi nyumbani mimi ndo nikawaonyesha, nikamwambia mama wamenichoma na pasi hivi na kunishikisha vitu, wananiambia kama mimi nimefanyaje, nimewaibia, na mimi sikufanyaje, sikuwaibia. Maria ana ugomvi na nani? Ana ugomvi na bwanangu, na mimi kwa sababu sifanyaje, mimi nilikuwa sikai huku Mikocheni, mimi nakaa Mbagala huku, nilikuwa nimekuja nyumbani, nimekuja kufanyaje, nimekuja tu kusalimia na kumwangalia mtoto wangu basi. Lakini Maria anaita bifu na mimi, mimi sina bifu naye, ndio ilikuwa hivyo.
Kwa hiyo sio kama uliwaibia kweli.
Hapana, mimi sikuwaibia.
Wewe ukae huko unasema.
Mimi sikai huku, mimi nakaa Mbagala.
Kwa hiyo huko ulikuja kumwona mtoto tu.
Nimekuja kumwangalia mtoto na mama.
Unasema wewe na Maria mna ugomvi kwa sababu ya bwana wako. Alikuwa anatembea na bwana wako au ilikuwaje?
Hapana, yeye alikuwa hatembei na bwanangu. Yule Maria alimtukana, kuna siku ambayo tulikupo baa. Alimtukana yule bwanangu, akamrushia nini chupa. Akamwambia Maria, mimi sipendi kofi na wewe. Yule bwana naye akafanya vurugu, akaanza kumfumua. Alivyoanza kumpiga mimi nikamwambia Idi, achana naye huyo, achana naye, utakuja kuniletea mimi matatizo. Mimi Maria namjua ugomvi wake, afu na ugomvi anaingiaga nini familia nzima, naomba muache tu. Akasema haya, akamwacha. Yule Maria akasema jo, wewe si ndio umenifanya mimi hivi leo, lakini ipo siku mwanamke wako nitakuja kufanyaje, kumfanyia kitu kibaya. Baadaye mimi nikatoka na yule mwanangu tukafanyaje, tukawa tumeondoka.
Kwa kama vile amelipiza sasa. No. Ile ni watu ambao unawafahamu na ni marafiki zako.
Kama huyo Fatuma nimemlea mtoto wake wapi Mwananyamala, na yeye ndo ananipiga mimi kwa kishindo, ananishika hadi nywele, ananivuta hivi, ananiambia wewe ndio utakuwa sijui umemfundisha mwanangu, sijui umemfundisha sijui kitu gani. Nikamwambia mimi mwanao nimemlea miaka kibao, nimemfundisha mimi kitu gani? Ananipiga, ndo alikuwa ananivuta nywele hivi kichwani. Ndio hivyo. Na huyo Rehema wamekaa sana chumba hiki unachokiona. Wao kwa wamepanga chumba hiko hapo, chumba kimoja kwa baba. Walikuwa wanakaa familia nzima. Rehema alikuwa anakaa chumba hiki tangia utoto Rehema. Lakini walichonifanyia ndio hicho.
Kwa ni watu ambao unawafahamu kabisa? Kwao ni wapi?
Kwa kina Rehema wanakaa huku mtaa Kongo.
Mikocheni hii. Kwa hiyo kulikuwa hakuna watu ambao watu walikuwa wanakutetea wakati.
Walinifungia mlango. Walinifungia mlango.
Na walikukupigia ni huko huko kwao. Mtaa wa Kongo.
Ndio.
Ukifika hapo mtaa wa Kongo unauliza kwa kina?
Takupeleka mbele. Sio mbali kwetu, mtaani kwangu mimi hapa.
Twende. Ah, sio mbali.
Sio mbali. Natembea hapa.
Pole.
Asante.
Odi.
Hayupo. Kuna mtu akwambia useme hayupo. Kuna mtu akwambia useme hayupo. Ha, si tumewaona hapa wakati tunakuja afu ameingia ndani kimya. Je, mama hayupo? Wameenda? Eti we. Mtoto mzuri. Mama yuko? Mama mdogo, mama mkubwa. Mama mkubwa ndo kakamatwa. Bibi.
Bibi katoka kaenda kazini.
Kana kazini?
Sikiliza.
Eh?
Mama mzazi wa Fatuma na yupo kule nje, yuko serious. Kwa maana yeye hataki kuulizwa lolote naona.
Ah. Yuko wapi?
Kasimama pale.
Fatuma mwenyewe yupo.
Fatuma yupo mama, sijui kama kashazaminiwa.
Kwani Fatuma si ndo mama mkubwa?
Fatuma ni msichana.
Ni msichana. Nadhani ndo mama mkubwa. Mie mwenzangu. Yuko wapi? Kaondoka? He. Au ndo yule kule? Ana mtoto.
Ndio huyo ndio mamake Fatuma mtuhumiwa.
Yule ndo na? Ma Fatuma tusubiri. Sasa mamangu samani. Sisi ni waandishi wa habari, tunatokea Radio Clouds. Kuna jambo ambalo tulikuwa tumelisikia la kupigwa kwa binti anaitwa Anastasia. Lakini tunajua ukimsikiliza mtu mwenyewe anavyosema, yeye anajitetea kivyake kwamba mimi sijafanya, mimi sijui hivi. Lakini mama wewe ulikuwepo nafikiri wakati tukio linafanyika. Hukuwepo? Lakini unajua kama kuna tukio limetokea.
Hilo kuambiwa kujua najua, nimesikia lakini mimi sikuwepo.
Baadaye ulivyouliza labda wanao imekuwaje?
Nilivyouliza kanielekeza, kaniambia kuwa hivyo hivyo, kwa kulitokea tatizo hivi na hivi, lakini sikuweza kuelewa chochote cha maana.
Wenyewe walikwambia amefanyaje?
Aliingia ndani, alichukua TV nini deki pamoja na pasi.
Alikuwa anaiba. Kwa ndo akampiga.
Ndo akaamua kumpiga.
Fatuma yeye kwa?
Fatuma si ndio yuko ndani?
Au wengine sijui nani?
Hao wengine kwa kweli sijui, hao wameenda kule wawili.
Walikuwa ndani wawili. Wengine wamekimbia.
Wengine mimi siwaelewi kwa sababu mimi nilikuwa sipo. Siwezi nikasema fulani na fulani. Mimi nilikuwa sipo. Ila askari walivyokuja kuwachukua, wamewachukua wawili kwa macho yangu nimewaona na ndio wako huko ndani.
Haya, na huyu ndo mjukuu. Mamake ndo yuko ndani? Mamake ndo Fatuma au mamake?
Fatuma mwanae ndio huyu.
Da. Pole mama. Mama tena umepata ulezi. Bora hata kama mwenyewe ungekuwepo labda ungezuia kile kilichotokea.
Ndio hicho, kama ningekuwepo hayo yote asingetokea. Mimi sikuwepo. Yaani sielewi chochote. Narudi na kutatu ameshalianzisha la kwa mimi sielewi.
Haya mama, asante.
Haya.
Na kama unavyoona hapa niliposimama ndo eneo la tukio. Hapa ndo yule binti alipokuwa akipigwa maeneo haya. Kwa hiyo alikuwa ndani, wakamtoa ndani, wakamleta nje na wakawa wanampiga hapa nje. Na baadaye ndo wakamchukua kumpeleka kituo kidogo cha polisi. Kama unavyoona hapa, hili ndo eneo hilo. Kama ninavyosema, Mwenyezi Mungu amesaidia, ameumia. Angepoteza maisha je, sasa hizi tungekuwa tunazungumza nini? Jambo kubwa na la kushangaza ukijua kwamba heka heka ndo heka heka. Tukio hili limefanyika mbele ya ofisi ya serikali ya mtaa, mbele ya ofisi ya serikali, mambo ndo yamefanyika. Hatari kabisa. Ni heka heka. Niko maeneo ya Mikocheni ambako kuna tukio limetokea la binti kuchomwa na pasi na mabinti wenzie ambao ni marafiki zake kwa tuhuma za kwamba ameiba deki pamoja na pasi. Wamemchoma na pasi, wamempiga sana, wamemuumiza mpaka binti alikuwa amelazwa. Sema bahati nzuri leo ndo ameruhusiwa kutoka hospitali. Kama ulivyoona tumeenda nyumbani kwao, lakini tumekuta baadhi ya wahusika wamekamatwa, wanashikiliwa na jeshi la polisi, na mama ndo kama ulivyomsikia akawa anaongea kwamba hawapo, wamekamatwa na polisi. Kiukweli haya ndo mambo ambayo yanasemwa kila siku kwamba sio sawa, sio vizuri watu kujichukulia sheria mkononi. Mtu kama ni mwizi, ukimkamata unampeleka sehemu zinazohusika, ukimpeleka polisi, polisi wataona kama anastahili kwenda mahakamani, atakwenda mahakamani na sheria ndio itakayomhukumu. Lakini sisi wananchi kuchukua sheria mkononi sio kitu ambacho kinatakiwa, kwa sababu leo amempiga, amemjeruhi vile ameumia, lakini je, kama angepoteza maisha?
Ingekuwaje? Sasa hivi tungekuwa tunakisema kitu gani? Matokeo yake kama unavyoona, Mama Fatuma amebeba mjukuu wake. Fatuma ameacha mtoto wake, yeye ameshikiliwa na polisi. Mtoto ni mdogo, anaonekana ananyonya, lakini kwa sababu ya alichokifanya imebidi naye sheria imtie nguvuni. Matokeo yake mama sasa anahangaika na mjukuu wake. Kwa hiyo hizo ndo heka heka za mtaani. Lakini mara nyingi tunasema jamani, watu tunajifunza kutokana na makosa. Na hii naomba muichukue nyinyi kama funzo, kama somo la kuhusiana na swala la kujichukulia sheria mkononi. Hata kama wao walikuwa ndo wanastahili, sheria ilikuwa iko kwao, lakini badala yake sheria imewageukia wao wenyewe. Na hizo ndo heka heka. Niko Mikocheni kama unavyoona. Mikocheni.